Tena, my viewers, I love you so much. Kuna hili swala ambalo ningependa kuzungumzia, na hili swala linatokana na mtumishi wa Mungu Pastor Mackenzie, ya kwamba kutoka kile kitendo kitendeke pale Shakahola, ya kwamba kanisa limekuwa likipakwa matope. Kanisa watu wengi wamekuwa wakilichukia. Ukiambia mtu tuende kanisa, anasema ya kwamba haendi, ati watumishi wa Mungu wamekuwa wakora. Nimekuja kuambia ya kwamba sio watumishi wote wa Mungu wameharibika. Hapana. Tusichukue matope ya mtu mmoja tupake watu wote. Hapana. Tusichukue kuanguka kwa mtumishi wa Mungu mmoja tuseme ati watumishi wa Mungu wote wameanguka. Hapana. Let us deal with that one person ambaye ameanguka. Na ya kwamba hili swala ambalo unapata ya kwamba mtu akisimama akisema ameokoka tunamuita Pastor Mackenzie. Hata wale ambao wanahubiri kwa masoko open air, wengine wameweka makrusade, mtu akipita pale unasikia hawa ni wakina Mackenzie, group ya Mackenzie. Hapana, hiyo ni mbaya. Tusipake kanisa la Mungu matope kutokana na mtu mmoja ambaye ameanguka. Wacha mtu mmoja abebe msalaba wake. Bado tuna watumishi wa Mungu ambao wamesimama. Bado tuna watumishi wa Mungu ambao wanatembea kwa njia ya haki na ukweli. Na wewe ambao unanitazama, labda wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unahubiri, wewe uko na ujumbe ndani mwako, usiogope. Maana nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi wamekwisha kuogopa. Wale ambao walikuwa wanahubiri kwa masoko wamewacha. Why? Because anapoenda kule watu wanamuinukia, wengine wanamuita Mackenzie, mwingine wanamuita mkora. Hata ukipita mahali wengine wanasema oh, anahubiri ndio apate pesa ya kuenda kutoa Pastor Mackenzie. That is bad. Ya kwamba ni vyema wapendwa, kila mtu abebe msalaba wake. Na ni vyema tujue, na wewe Mkristo ambao unanitazama, let us ya kwamba wacha tupiganie mwili wa Kristo. Tusimame katika pengo. Ukipita mahali watu wakikuita Mackenzie, wewe usibothe na ile ambao wanakuita. Bora wewe unajua mwito wako, unajua kila ambacho unafanya, unajua kila ambacho ya kwamba unataka kuleta katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, tusinyamazishwe kwa sababu ya ile kitendo ambayo ilitendeka pale Shakahola. Na hata hivyo, Pastor Mackenzie ni kweli amekosa, lakini hata Biblia inasema tusihukumu tusije tukahukumiwa. Hata kama amekosa, kile kitendo ambacho alitenda, hukumu itatoka kwa Mungu. Sisi wanadamu ni kweli government ni vizuri wamemweka ndani, lakini kumbuka ile spirit ambayo ilifanya akafanya kile kitendo, hata ukimweka ndani itatoka kwake iende kwa mtu mwingine atende the same. So imefika wakati ya kwamba kanisa liinuke, tuombe, tuombe, waombezi tusimame imara, tuombe ili ya kwamba ile roho isitoke pale iende kwa mwingine na mwingine afanye vituko zingine kuliko zile. Na kile ambacho mimi nakuwa na huzuni sana ni ya kwamba unapata ya kwamba hata ukihubiria mwenye dhambi, mlevi, mchawi, msherati, hawa watu Mungu bado anawapenda, lakini unapata ya kwamba wengine sasa wako na negative attitude towards the church, maana ya yale mambo ambayo imetendeka pale Shakahola. Kwa hivyo tafadhali, wewe ambao unanitazama, pitisha hii ujumbe, tuhubirie watu, tuwaambie ya kwamba hata kama kuna yale matendo ambayo imetendeka pale Shakahola, bado kuna watumishi wa Mungu ambao wamesimama, ambao wanahubiri ukweli, ambao ya kwamba wanatangaza neno la Mungu kwa ukweli. Na tukifanya hivyo, Mungu atatubariki. Kwa kweli, kile kitendo cha Shakahola kimeleta pigo kubwa kwa kanisa. Lakini wewe Mkristo ambao unanitazama, tusimame imara, tupiganie mwili wa Kristo, tuombe ili ya kwamba Wakristo wengi wasikuje ku give up.